Ni katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC ambako baadhi ya wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wakiwa na mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe pamoja na mgombea wa ubunge wa jimbo la Kinondoni Salumu Mwalimu wameshinikiza kuingia na kutaka kumuona mkurugenzi wa tume hiyo.
Hapa tumekufa. Sisi ni viongozi, sisi ni wabunge, tunataka kuonana na mkurugenzi wa tume. Tunataka kuonana na mkurugenzi wa tume. Acha kutuzingua. Hayupo, sisi tumemwona. Sisi tumemwona.
Sisi ni wadau wa uchaguzi huu. Tunampigia mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, hapokei simu. Tumekuja kwenye ofisi ya umma hii tunataka tuongee naye. Hamtupokei. Sasa mnataka tuende wapi?
Hakuna ugomvi, hakuna
Baba, kufanyaje? Tunataka kuona naye. Kwani kwenye ofisi ya umma
Baada ya kuingia bila ruhusa ofisini hapo, askari polisi walifika ili kuangalia hali ya usalama, lakini mkurugenzi wa NEC aliyetakiwa na viongozi wa CHADEMA hakuwepo ofisini. Mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe akaeleza kilichowapeleka kwenye ofisi hizo za NEC.
Kwa hiyo tumesema tunataka kuongeza mawakala wa ziada na sheria bado inaruhusu. Mkurugenzi alitunyima nafasi hiyo. Sambamba na hilo, chama ni wanachama na viongozi, na viongozi wako wa makundi mbalimbali. Kuna viongozi wa chama, kuna viongozi wa wawakilishi wa makundi. Mkurugenzi anasema hawezi, anakataa wabunge wa CHADEMA wasiwe mawakala, madiwani wa CHADEMA wasiwe mawakala.
Mbowe akaeleza kuwa hawana imani na msimamizi wa uchaguzi katika jimbo la Kinondoni.
Tuliona uchaguzi huko nyuma namna mambo haya yalivyotumika kuhujumu uchaguzi. Safari hii hatukubali. Na tumemwambia mkurugenzi kwamba hatutaki ugomvi na vyombo vya usalama, hatutaki ugomvi na wasimamizi wa uchaguzi. Tunataka uchaguzi ulio huru na haki, usiopendelea maamuzi ya upande wowote wa kiserikali, ili wananchi wa Kinondoni wampate wakilishi wao wanayemtaka.
Kwa mujibu wa mwenyekiti huyo, mkurugenzi wa NEC Kailima Ramadhani amewaahidi kuyafanyia kazi madai yao ndani ya saa 24.